Discover your talent, live your dream.
Vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV, mimi ni Shami na nikupe hongera kubwa sana ya kupata nafasi nyingine adhimu ya kuweza kuisikia sauti hii ikiwa ni 2023. Heri ya mwaka mpya kwako na ukawe mwaka wa baraka, mafanikio na kila lililo jema likawe kwako na kila lililo baya lililokukuta kwa mwaka 2022 basi uweze kumwachia Mungu na kumwomba ukawe ni mwaka 2023 mwaka wa neema, baraka na vitu kama hivyo. Ni muda mwingine ambao tunakwenda kupiga story mbili tatu na baadhi ya watu kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Kubwa, endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, ulike, ucomment, usubscribe pale YouTube pamoja na kubonyeza alama ya notification. Utakuwa umetisha na utakuwa umefanya jambo moja la msingi sana. E bana, kila mtu akisikia DAFESTA, DAFESTA, mimi sifahamu DAFESTA ni nini, na wapo ambao hawajui hata DAFESTA inamaanisha nini na dili na vitu gani. Mimi nikaona ana watu wengi sana wanahitaji kujua vitu tofauti tofauti kuhusu issue nzima ya DAFESTA. Nikaona isiwe kesi, acha nimtafute moja ya wasimamizi wanaohusika na issue hii ya DAFESTA, tuone tupige story mbili tatu, atueleze mambo mawili matatu kuhusu DAFESTA. Nipo naye huyu hapa Dil Kilao, nimeamua kupiga naye story mbili tatu na kuweza kujua vitu tofauti tofauti. Hebu mwanzo kabisa utuelekeze hivi, kwa mtu ambaye anaanza kuisikia DAFESTA kwa mara ya kwanza, nini kimjie kichwani au DAFESTA ni nini?
DAFESTA ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 2019 yenye nia na mazumuni ni kusapoti na kukuza tamaduni za Kiafrika kwenye nchi hizi za kigeni kama USA, Canada na nchi za Ulaya. Ila kwa sasa tupo bezi sana USA kwa kutambua mchango wa tamaduni zetu za Kiafrika. Basi kama taasisi kunakuwa na wajibu wa kuandaa tamasha kubwa la mwaka ambalo tunakuwa tunatoa tunzo kwa vijana mbalimbali kwa mwaka husika. Tunzo zinatolewa kutokana na matokeo au upigaji wa kura, pamoja kuzingatia kanuni na sheria za taasisi ambazo zinahakikiwa na uongozi panapo ushirikiano na academic members.
Ukitaka kuangalia historia ya DAFESTA mara nyingi inakuwa ina shows za kufunga mwaka na kufungua mwaka ambapo unakuta kuna wasanii mbalimbali wanapewa tuzo na vitu kama hivyo. Hichi kitu sijakiona mwaka 2022. Vipi? Kwa nini haijakuwepo show ya kufunga mwaka 2022?
Show ya kufunga mwaka haipo sababu tumetumia show ya Alikiba kama nafasi ya kufunga mwaka na tuweze kujiandaa kwa kufunguliwa mwezi wa pili ili kuwa na utayari na festival ya mwaka 2023.
Sawa, mnafanya jitihada tofauti tofauti za kuweza kuona ni namna gani mna support music, lakini kwenye show ya DAFESTA huwa kunakuwa kuna wasanii wana perform, lakini kunakuwa kuna wasanii ambao wanapewa tuzo mbalimbali. Hivi ni vigezo gani ambavyo msanii ni lazima awe navyo mpaka vimpelekee yeye aweze kuperform au kupata tuzo katika show zote za DAFESTA ambazo mnakuwa mmeziandaa?
Vigezo vinakuwa vingi, ila kwa kuzingatia kikubwa ni msanii anajibrandi vipi, ana msisimuo gani kwenye jamii na kazi zake zikoje. Hivyo inakuwa ngumu kila mmoja kupewa hiyo nafasi, maana kazi ndo utambulisho tosha wa msanii.
Okay, hayo ni machache kutoka kwa mmoja wa wasimamizi wa DAFESTA ambao huwa wanaandaa shows mbalimbali kwa ajili ya kufunga na kufungua mwaka au kwa ajili ya performance mbalimbali pamoja na kugawa tuzo kwa wasanii. Unajua kunapotoa tuzo inakuwa inawa-inspire wasanii kufanya kitu bora zaidi. Kwa yule aliyepata tuzo atakuwa anafanya kazi kwa bidii sana ili na mwakani asiweze kushuka apate tuzo ile, lakini kwa yule ambaye hajapata tuzo hiyo basi huwa anafanya kazi sana naye ili naye aweze kutajwa mbele ya watu wengi siku moja. E bana, hayo ni machache, lakini tutakuja kuangalia kama alivyosema kwamba wana show yao ya mwezi wa pili, tutakuja kuifuatilia hiyo show ipo kwa mlengo gani, ina vitu gani na vitu kama hivyo. Tutakuja kupiga naye story tena siku nyingine. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami, mpaka wakati mwingine.